Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Sunamkumbuka Harmorapa, mzee wa kiki. Harmorapa ameumizwa moyo na penzi la Wema Sepetu. Msanii wa mziki wa Bongo Flava Harmorapa amefunguka na kuweka wazi kuwa hisia zake zimeumizwa baada ya mwanamke anayempenda kutangaza kuolewa na mwanaume mwingine. Harmorapa ambaye amekuwa muwazi tangia mwanzo kuwa anampenda Wema Sepetu na kutamani kuwa naye kimapenzi, ameonekana kukata tamaa na kuwa naye baada ya Wema kutangaza ndoa na mpenzi wake Pique. Harmorapa ameeleza kuwa labda haikupangwa kuwa na yeye kuwa na Wema Sepetu, ndio maana hadi sasa hajafanikiwa kuwa naye. Hivyo amenyosha mikono juu na kuhusu hilo. Siku chache zilizopita Wema Sepetu alianika hadharani mpenzi wake Pique amemuita mume wake mtarajiwa, lakini pia Pique amekiri kuwa anategemea kumuoa Wema. Hivi amesimamia kuwa hivi sasa Wema yupo nchini Burundi kwa ajili ya kutambulishwa kwa ndugu zake na Pique. Kama utakumbuka kuwa kwenye uzinduzi wa movie mpya Wema Sepetu Dadi alichofanyia Mlimani City wiki kadhaa zilizopita, Harmorapa aliibuka na kukabidhisha Wema Sepetu zawadi ya ua kama ishara ya upendo wake, na alimpigia magoti kama unakumbuka. Kwa hiyo ilikuwa ni shamra shamra ambayo si ya nchi hii hapa design kama ilivunja rekodi kwake Harmorapa. Kwa hiyo Harmorapa ameamua kushindwa na kunyosha miguu na mikono na kusema kwamba no way out, hakuna namna. Amelikosa penzi la Wema Sepetu, ndo basi tena, acha endelee kufanya mambo yake mengine. E bana, Harmorapa ambaye amemake headline sana kwa kupitia kiki za kwake Harmonize TZ, lakini Harmonize alikubali na kusema Harmorapa awezekana wakawa ni mapacha, au sio? E bana, sio yeye tu, kuna Mo Junior na vitu kama hivyo hapo. Kwa wewe kwenye comment section dondosha comment yako, niambie unamshauri nini Harmorapa juu ya kukosa penzi la Wema Sepetu, aendelee kukomaa au aendelee kupiga chini? Tunakumbuka jana jioni nilikupostia video ambayo ilimuonyesha Wema Sepetu akiwa na huyo ujamaa wake Topic, imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanafanya mambo ya chumbani hadharani, lakini sio mbaya bana. Kwenye comment section tuambie ambacho unahisi itakuwa poa kiupande wako. E bana, mimi naitwa King B, King Mimi, King Vocal, King of the best presenter in Bongo Tanzania. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kwa sababu sisi pekee yetu tu ndo tunayekupa updates kwa wakati ambao unataka zikufikia hapo hapo ulipo. For more updates, baki nasi. E bana, up to next time, let me say bye bye.